Mambo ni aje mwanafamilia wa Goja Media, lakini pia mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo. It's another time, ni muda mwingine kama kawaida yetu, ni muda ambao sisi tunakuletea zile update ama habari zile ambazo zime pick up kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinahusu tetesi za usajili kunako ligi yetu ya Tanzania, lakini pia kunako vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Lakini sana sana sisi hapa tunaangazia klabu ya Simba ama Simba Sports Club. E bwana, moja ya taarifa ama habari ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kumuhusisha kiungo mshambuliaji aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa Azam Football Club, yani Feisal Salum Fei Toto, kujiunga na Simba Sports Club. Wengi wao watu wanakanusha, wanakataa kwamba ni taarifa ya uongo, lakini wengine wanasema ni taarifa ya ukweli. Baada sasa ya taarifa hizo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii imezua mjadala mkubwa sana, kila mtu akiongea la kwake, kila chombo cha habari kikitoa taarifa yake, kila mwanahabari anatoa taarifa yake kuhusu usajili wa Fei Toto kujiunga na Simba Sports Club. Lakini ukweli ni kwamba Feisal Salum Abdallah, yani Fei Toto, tayari amejiunga na Simba Sports Club. Lakini baada ya taarifa hizo zote kutoka na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, taarifa za kweli na za uongo, Simba Sports Club ama ile cabinet ama timu ya Simba Sports Club ama uongozi wa Simba umeamua kuendelea kufanya usajili huo kuwa wasiri sana, kwa maana maneno yamekuwa ni mengi sana, kila mtu akiongea neno lake, kila mtu akibisha kwa upande wake. Wengine hawaamini kwamba Fei Toto anaweza kujiunga na Simba, wengine wanakubali lakini wanakataa. Yani ni kama kuna mvutano mkubwa sana. Sasa uongozi wa Simba umeamua kufanya siri mpaka pale ambapo itakuwa rasmi ama itahitajika kutambulishwa kwa mchezaji huyo. Kama wewe ni mfuatiliaji wa michezo na wewe unaendelea kubisha kwamba Feisal hayupo Simba ama hajajiunga na Simba Sports Club ama amejiunga, je, wewe unakubaliana kwamba Feisal yupo Simba ama hayupo Simba? Tuwekee komenti yako hapo tuambie, na kama hayuko Simba yuko wapi? Kwa maana Fei Toto sasa hivi hayupo Azam Football Club. Sasa kama hayupo Azam Football Club, unahisi atakuwa yupo wapi? Na kama unajua alipo, unaweza kutuletea details ukatuambia kwamba Fei Toto yupo somewhere na najua sehemu alipo, kwa maana mjadala ni mkubwa, kila mtu anasema la kwake. Ukimwambia mtu kwamba Fei Toto yupo ndani ya Simba hakubali, anakataa, anasema taarifa za uzushi, taarifa za uongo. Lakini sisi kama wanahabari tunakuambia kwamba Feisal Salum Abdallah ni official mchezaji wa Simba Sports Club. Lakini kwa sababu maneno ni mengi, uongozi huo umeamua kuendelea kufanya usajili wake uwe wasili sana, usajili wake uwe wasili sana, na baadhi ya picha zake zimevujishwa tu na baadhi ya watu wachache. Nafikiri ni viongozi wenyewe wa Simba wameamua kuvujisha kuhakikishia kwamba Feisal yupo ndani ya Simba Sports Club. Kama unavyoona hapo kwenye picha, Feisal ameshika kalamu akimwaga wino pale Msimbazi. Hizi ni taarifa za ukweli kabisa, lakini kwa sababu wewe unabisha, yes, hatuwezi kulazimisha kwamba ukubali ama uamini kwamba Fei Toto yupo ndani ya klabu ya Simba Sports Club, lakini mwisho wa siku itawekwa wazi, mwisho wa siku atatambulishwa, kwa maana hawezi kuendelea kufichwa milele. Muda si mrefu tu tutajua mbichi ni zipi na mbivu ni zipi. Tutajua Feisal anaendelea kuitumikia Azam Football Club ama Simba Sports Club, japo sisi tunakuhakikishia, kwa maana sisi tunakupa taarifa ama update zenye uhakika zaidi, kwa maana sisi kabla hatujatoa taarifa zetu tunazihakikisha ama tunahakikisha kwamba tuna ukweli na tunachokizungumza. Yes. Mtazamaji, ewe mwanafamilia wa Goja Media, kama hujasubscribe bado na kuomba subscribe, lakini pia uturn on all notification ili usikose update ama tetesi zote ambazo tunakuwekea mahali hapa. Ukiachana na sakata la Feisal Salum Abdallah, Simba Sports Club tayari wamekamilisha usajili wa wachezaji kutoka nje ya Tanzania. Kama tulivyoona, baadhi ya wachezaji wametambulishwa, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao bado, kwa maana Simba Sports Club inatakiwa isajili wachezaji wa kigeni 12.
Na mpaka sasa hivi bado kuna nafasi za wachezaji kuingia ndani ya Simba Sports Club. Je, tuendelee kuona kwamba Simba watasajili vyuma vingine kutoka nje ama ndo tayari? Lakini kwa hapa kutoka ndani tayari wachezaji wa ndani ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi hiki cha Munyama ama Mwana Runyas wanatosha kabisa wachezaji wa ndani. Sasa tutegemee kuona wachezaji wengine kutoka nje wanasajiliwa ama itakuwaje? Tuachie komenti yako hapo. Lakini huu msimu ama msimu huu unaokuja utakuwa wa moto sana, kwa maana vilabu vyote vimefanya usajili wa kutosha, si Simba si Yanga. Yanga kwa upande wao wanasajili, lakini Simba Sports Club kwa upande wao pia wanasajili na wanafanya usajili wa kutosha. Yes, hivi vilabu havijawahi kupoa kabisa linapokuja swala la kusajili, kwa maana vina ushindani mkubwa sana katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hawawezi kupoa. Na Simba Sports Club tunajua wote kwamba Simba wana kiu ama wanatamani sana kubeba ubingwa wa Tanzania ambao wameukosa kwa miaka 5 mfululizo. Hivyo hawawezi kufanya mchezo msimu huu, hawawezi kukubali tena kombe liende kwa watani wao, kombe la sita ama miaka 6 mfululizo hawajabeba kombe, itakuwa ni aibu ama ni fedhea kubwa sana. Wewe kama mwana Simba Sports Club, tuambie unaionaje klabu yako ama unauonaje usajili ambao tayari umefanywa, lakini pia usajili ambao unaendelea kufanywa ndani ya kikosi hiki cha Msimbazi. Tuwekee komenti yako hapo, lakini pia uendelee kufuatilia chaneli yetu, lakini pia usubscribe ili uwe mwanafamilia. Ukisha subscribe ukaturn on all notification, utakuwa mwanafamilia ambaye huwezi kupitwa na update ama taarifa yoyote ambayo sisi tutakuandalia yenye ukweli na uhakika. Usiondoke, we love you.